Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mtazamaji wangu, ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma, wakati ambapo tunamalizia naye ukaweza na kubarikiwa naye. Na pia hata kama haujaweza na kufika kanisani masaa kama haya, kabla hujaweza na kufika, tukaweza na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo ninaamini kwamba litaweza na kutubariki. Pasa karibu sana ili ukaweza na kubariki watazamaji wetu, ambapo ninaamini kwamba kweli kabisa wataweza na kupokea hizo baraka na pia kunyunyiziwa hizo yani kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu na wakaweze na kuzipokea. Karibuni kila mmoja ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu zangu na dada zangu katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwa amjambo. Tumai mwazima nami ni mzima. Basi nachukua fursa hii niwakaribishe katika mahubiri ya siku ya leo ambayo ni mahubiri ya Jumapili. Tuliweza tembea pamoja nawe katika wiki mzima, na Jumapili ya leo ningependa tusemezane neno la Mungu nikikukaribisha kwayo, ambao tutalitoa katika kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho, ambao tutasoma sura ya pili mstari wa 14 mpaka 17, na nitasoma katika jina la Yesu. Hila Mungu ashukuriwe, anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika wao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, na katika wao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi ni kama walio wengi walingoneshia neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo, na neno linaendelea. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiaye milele, twaliinua jina lako pamoja na kulisifu jina lako, tukilimidi ni kwa maana sisi hatuna jina lingine. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea tukisongea mbele ya kiti chako cha rehema kuomba msamaha, ukapate kutusamea katika kule kunena kwetu, mawazo yetu na matendo hayafai mbele zako. Twaomba msamaha kwa ajili ya neno lako. Wakati huu mtazamaji anapotazama na kusikia, Jehova Mungu, achilia uwepo wako akasikia kutoka juu mbinguni, na neno lako likaweze kuwa la manufaa kwake, ukamsaidie na aweze kubadilika. Mungu ni mwanzo, enda nasi mpaka tumisho, tuweze kukushukuru zaidi na zaidi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Lengo ambayo tutakaa kuwa nayo siku ya leo ni kujua sisi ni manukato. Na mtumishi wa Mungu anapoongea kuhusu manukato, manukato kama vile sisi tujuavyo ni kitu ambacho kina harufu nzuri. Manake kuna zile ziko na harufu mbaya, lakini hii harufu manukato tunayosema huwa inanukia, ndiposa iweze kusikika ni manukato ama inanukia vizuri ama ni vibaya. Mtumishi wa Mungu Paulo akiandika barua hii yake ya tatu, anaandikia Wakristo wa Korintho, akijaribu sana kuwahimiza wajue ya kwamba wao ni manukato ama wanapaswa kuwa manukato. Nitazidi kueleza ni manukato haje, lakini akiongea na hawa watu wa Troa alijaribu kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa anashuhudia, akiwaambia wanapaswa kuwa manukato, wananukia vizuri, wakiwa na harufu nzuri. Alikuwa anajaribu kutoa ushuhuda ama ushahidi wake alipokuwa akihubiri ili neno. Alikutana na majaribu mengi mengi sana, mpaka akaenda akafungiwa huko Rome, na huko alikoenda huko hakuacha neno la Mungu, alizidi kulinena neno la Mungu, alizidi tu kuwahubiria, walikuwa wanaokoka na alikuwa anaendelea na kulipanda neno la Mungu. Kwa hivyo akajaribu kuwahimiza wajue ya kwamba ndiposa wao ni manukato, wananukia vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu wake. Ni lazima wakubali huyu Mungu awaongoze. Maanake bila Mungu hawawezi wakaenda mahali, hawawezi wakawa na hii harufu. Maanake Yesu Kristo akituongoza, anatuelekeza kwa zile njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, mpenzi mtazamaji, ujue, anza kujiuliza endapo Paulo anashuhudia Wakristo wote wanapaswa kuwa manukato. Watu wengi wananusa, wanasikia, wananukia vizuri. Maneno yao ni kumaanisha ya kwamba maneno yao yanapaswa kuwa mazuri, lakini sio mabaya. Kule kuenenda kwa, kule kutenda kwa kunapaswa kuwa wanatenda tu kama vile Yesu alikuwa anafanya. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anatuongoza. Na jambo lingine, huyu Yesu Kristo hakika tunapaswa kuwa harufu, tuna harufu nzuri kwake. Yeye anatuwezesha. Sisi wenyewe hatuwezi. Sisi ni binadamu katika ulimwengu wa shida. Mara kwa mara tunawaza vibaya, tuwanena yale ambayo hayafai na hayapendezi. Matendo yetu hata mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu hayafai. Kwa hivyo ni yeye anatuwezesha ili tuwe na ushindi wa kuitwa kweli wana wa Mungu na kusema harufu yetu ni nzuri. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo yuko na mambo mawili, anatuongoza na anatuelekeza na anatuwezesha. Tukiendelea mbele na hayo maneno, Paulo akitoa ushuhuda wake kama vile alikuwa anapitia majaribu mengi sana, alitoa mifano miwili. Kuna watu wana harufu ambayo inawapeleka katika uzima wa milele. Kuna wengine wako na harufu, na harufu ile wako nayo pia inawapeleka katika mauti. Na ndugu yangu na dada yangu, katika ile tabia yako ya kukaa na watu, jinsi ile inavyomuishia Mungu wako, hebu utazame, ujichunguze, ujihoji, ujiulize, mimi hakika harufu yangu mbele ya Mungu wangu iko namna gani? Ni harufu ya uzima hata ambayo itaniwezesha kuenda katika uzima wa milele nikitoka hapa duniani? Harufu yangu ni ya mauti ambayo nitaenda kwenye wale wanakufa, na hapo tuseme ni jehanamu. Manake Mkristo akifa Lakini Mkristo ambaye analala ataamka akiwa na manukato mazuri, akinukia vizuri sana mbele ya Yesu Kristo, akinukia vizuri sana mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba matendo yake ni mema, anayafanya yale Mungu anataka yafanye, ashirikiani na dhambi, huwa ameacha dhambi na amemchukua Yesu moyoni mwake na anaenenda na huyu Yesu. Na tukitazama katika kitabu cha Wagalatia tunaona ya kwamba kuna watu aina mbili pale. Kuna wale wanatembea katika roho na mambo ya kiroho, na kuna wengine wanatembea katika mambo ya kimwili. Na mambo ya kiroho tunaona ni furaha, tunaona ni upendo, tunaona ni ushirikiano mwema, na tunapata mambo mengi sana hapo yameandikwa pia na Paulo kwa Wagalatia. Na tukisema pia mambo ya kimwili, ndiposa uweze kutofautisha manukato ambayo yanatoka na yanaenda mpaka uzimani, na manukato mengine yanatoka na yananukia yakienda katika mauti. Wewe chagua, na tayari najua uko nayo. Basi katika haya mambo mawili ama aina ya watu wawili, kwa maana kuna wale wanaongozwa na mambo ya kimwili ambao tunayaona, ikiwa ni chuki. Chuki ni manukato, na hii manukato inakutoa, inakuweka ndani ya mauti. Na ikiwa hata ni fitina, ufisadi, hizi zote zinakuchukua, zinakuweka katika manukato ya kifo. Basi Mungu wetu ambaye aliweza kunena na Paulo hataki tukae katika hiyo hali, anataka tuweze kubadilika, tugeuke, tuache njia zetu ama tuache kutoa yale manukato ambayo yananukia kwa watu, yanaumiza watu, tubadilike na tuanze kutoa yale manukato mazuri yanapendeza kwake Kristo, yanapendeza pia kwa watu, yanafanya watu watufuate kila wakati. Maanake harufu yetu hata inawavutia, ni kwa maana ikiwa ni wokovu, ikiwa tumeokoka, tumeacha dhambi, na hakika matendo yale ambayo ni ya kiroho yamo mbeleni mwetu na ndani mwetu, na wale wanatufuata wanajaribu sana kuomba kama wangeweza kugawia ili waweze kutoa manukato mazuri. Wewe ndugu yangu na dada yangu, unanukia namna gani mbele ya Yesu Kristo? Unanukia namna gani na mbele hata na watu wake? Nikimalizia maandiko ya Mungu, tujiulize kabisa, kutoka sasa tunaenda kutoa harufu ya namna gani? Na huyu Paulo akazidi kuwaongezea jambo lingine katika hicho kifungu cha 3 mstari tuseme ni wa 2. Aliwaambia ya kwamba Wakristo wapendwa, kwa maana mimi nimekuwa manukato, imenukia wengi mpaka ikawabadilisha, na nyinyi itawabidi pia mchague muwe manukato mazuri, mbadilishe wengi, na endapo mtakataa, basi manukato yenu ni ya kifoni. Kwa hivyo ni kwa nini ungoje ukufe? Akawaongezea akiwaambia ya kwamba hicho chapter 3 verse 2, akiwaambia kwamba jueni nyinyi kama Wakristo ni barua nzuri, na barua ikiandikwa husomwa, na inategemea wasomaji watasoma nini kwako. Kwa hivyo akawaambia, jueni nyinyi ni barua, na barua inasoma na watu wote, na inapaswa kupendeza kwa kila mtu, na barua inapaswa kugeuza wengi na kubadili wengi.
Mkristo mwenzangu, ndugu yangu na dada yangu, haya ni mambo mawili, kuna manukato na kuna barua. Wewe ni barua nzuri inayoweza soma na watu wote, na ikisoma wanaweza kuacha chenye kimeandikwa pale, kwa maana ni matendo yako na ni matendo yangu. Basi kwa Jumapili ya leo ninakuomba ndugu yangu na dada yangu, kwa heshima zote, Yesu Kristo anatazamia, anatarajia kuona watu ambao wako na harufu nzuri, ambayo ananuza akiwa juu mbinguni. Anafurahishwa mpaka anatingiza kichwa akisema, kweli huyu ni mwanangu, amekataa dhambi na ameamua kuniishia, na nitamfanyia nini? Basi anaweza sema akiwa juu mbinguni, kwa maana umeamua kuacha dhambi ili unukie vizuri, umbarikiwe. Anatupa pesa kwako, anatupa kazi kwako, anainua watoto wako, watoto wako wanasoma, hakika wanapita pale kwa nyumba, unabadilika katika nyumba na makao yako. Hata tukienda shambani, ukipanda tu, hata ikiwa hakuna mvua, zinazaa zote, ndiposa aweze kupeleka hata fungu la 10 katika nyumba yake, azidi kufurahishwa na kunuzia, akiangalia kila mahali, kweli fulani wa fulani anuka vizuri, anaenda uzimani, naye anafurahia na anapendezwa. Lakini usimuweke Mungu kulia kila wakati, maanake anavyokuliza hata hawezi akaangalia ile upande huko, anazidi kuangalia upande mwingine. Ni ya nini ndugu yangu? Simbadilike na wote dhambi tu, na ufanye yale ni mapenzi ya Mungu. Siamke uombe, usome Biblia, simfuate huyu Yesu, naye atakuona. Maanake kwa huo wakati utakuwa manukato mazuri na utakuwa ni barua, na hii barua itasoma na watu wengi sana, na yule anasoma au anataka kusoma tena. Ndiyo naona marafiki wanazidi kuwa mengi, ndiposa waje uwape mahusia, uwape neno la Mungu, uwaambie Mungu anasema hii. Kwa hivyo ndugu yangu, nikikuaga na kuaga nikikuambia Yesu yuaja, jaribu sana uwe manukato mazuri na uamue kuenda uzimani wa milele. Na wale ambao wameishi wakinukia vibaya, Mungu afurahishwi. Na ndiposa anawaita leo ili uweze kutoka mahali uliko, uamke penye uliko na umkatae shetani na jeshi lake, na uamke umfuate huyu Yesu, na atakubadilisha na atakufanya kuwa mtoto wake, na utaitikia ukisema Yesu ni Bwana. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombeni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika hilo jina ama majina matatu ni jina moja. Ni wakati mzuri na mwema ule ambao tunafunga mahubiri yetu ya wiki hii. Naambia mtazamaji popote pale aliko, ukamfikia na njia ya mwanya sana, ahadi zake zile ulimuahidia zikamfikie, na Mungu mwema tukaweza kubadilika na tuache dhambi. Mungu mwema, ile ambayo ikitoweka ndani yetu tutakuwa na harufu nzuri kwako Mungu Baba, kwa watu wale walioma duniani hii, na watakuja kwetu Mungu Baba, waweze kupata manzia kwetu. Mungu ishiaye milele, utusaidie na uwasaidie watu wako. Naombea mtazamaji mahali ambaye amefinyiliwa sana, ajui aende wapi, afanye nini, lakini kwako kuna suluhisho. Hebu Mungu wetu ukageuke na umtazame ili apate kukuona, akiondoa alama na mawaa yote ya dhambi katika jina lako takatifu, ili Mungu mwema akaweze kusaidika. Na kumbuka kuombea Mungu Baba kipindi hiki, ukakisaidie, ukasaidie Undugu TV ikakuwa. Mungu mwema, fungua njia zako Kueneza injili yako mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, tenda jambo jipya. Wale ambao wanafanya kazi mahali hapa wabarikiwe Mungu mwema, ukafikia mahitaji yao Mungu wetu, na endapo Bwana atakuona ukitenda, kumbusha roho za kusema ni asante, na kumbuka mkuu wa kanisa, Mungu mwema na wa ajabu, aliyeruhusu ili hiki kipindi na stesheni ianze. Mbarikiwe Mungu mwema, ukimpa hekima na maarifa Bwana, ukimsaidia kwa mengi, na Mungu wetu tutazidi kukushukuru tunapoagana na wapendwa Bwana, mpaka wakati mwingine tutaweza kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini, amen. Uwe na ibada nzuri, mbaki salama.
Tunapaswa kuwa manukato kwake Mungu, manukato ambayo inanukia vema. Asubuhi ya leo tumeweza na kujua kwamba manukato yetu yataweza na kuonekana hata kupitia kwa matendo yetu. Matendo yako yako namna gani mbele za Mwenyezi Mungu? Je, unanukia vizuri? Je, unaumiza wale wengine kwa sababu ya kunukia vibaya ama unanukia namna gani? Matendo yako yako namna gani mbele za Mwenyezi Mungu, hata mbele za wanadamu wale wengine, binadamu yule mwingine anakuona namna gani? Je, unajiandaa ili ukaweze na kuhudhuria ibada kwa siku ya leo? Matendo yako yanaonekana ya mtu ambaye huwa yani anaenda kanisani, huwa anahudhuria ibada, huwa anaenda katika vikundi vya maombi, ama yanaonekana namna gani? Unanukia namna gani? Matendo yako yanaonekana namna gani? Matendo yako yani unanukia vema ili uwe unaweza na kuleta wengine ndani ya Yesu Kristo, ama utakuwa unawafukuza tu ni kwa sababu ya kunukia vibaya? Tujiulize, nijiulize na wewe ujiulize, wakati ambapo tunaenda kanisani, unanukia namna gani? Manukato yako yananukia namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Matendo yako yako namna gani? Tutafute kutenda mema, tutafute ili kuongozwa na Mwenyezi Mungu, na ili akaweze na kutuwezesha tukaweze kuwa na manukato ambayo yananukia vema, na matendo yetu yakaweze kuwa ni yale ambayo yanaweza na kufanya wengine kusema kwamba wataweza na kuokoka, kusema kwamba ile kanisa ambalo fulani wa fulani huwa anaenda, hata mimi nitaweza na kwenda pale, maana nimeweza na kumtazama na nimeona kweli kabisa matendo yake ni mema. Na hata Mungu mwenyewe ataweza na kufurahia wakati ambapo tunanukia vema, wakati ambapo manukato yetu kwake yananukia vizuri, na kazi yetu pia itaweza na kumfurahisha. Pastor Ruth, barikiwa sana. Mwenyezi Mungu akuone mema yake, maana hiyo wiki yote umeweza kuwa pamoja nasi, au kuweza na kuchoka ni kwa sababu ya kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutuinua kiroho kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hakika Mungu na akubariki, hakika Mungu na akufikie, hakika Mungu hata familia yako akaweza na kuibariki sana tena sana. Kwa watazamaji wetu, yani ninawashukuru tu, maana hiyo wiki yote pia nanyi mmeweza na kutembea pamoja nasi na mkaweza kuwa ni wa baraka kwetu. Hakika ukiwa wewe mtazamaji wangu auonekani au tazami hiki kipindi, sio baraka kwetu, lakini wakati ambapo unakifuatilia, wakati ambapo unatazama, wakati ambapo hata unahisi unaendelea tu na kuhisi tu baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi, watu nashukuru na watu naona kwamba hata umekuwa ni wa baraka kwetu. Mungu na akubariki, Mungu awe pamoja nawe, na Mungu akayatimize maombi yako na haja zako mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba Jumapili yako ikawa ni ya baraka kwako, na ukaweze na kuhudhuria ibada kwa siku ya leo, na pia Mungu akaweze na kupatana nawe katika ibada ya siku ya leo. Bye bye.